Karibu Mjue Mungu Media Mission. Tunasonga mbele katika safari yetu kutoka dhambini kuelekea uzimani. Leo tuangalie tunda la kwanza la dhambi liitwalo mauti. Mauti ni nini? Mauti ni kifo. Lakini pia neno mauti limetumika katika Biblia kama hukumu au adhabu ya mwenye dhambi, laana au ziwa la moto. Kifo ni matokeo ya kupoteza uhai wa kimwili au wa kiroho, na adhabu ni ujira wa dhambi ambayo baadaye inaleta mauti. Sasa nitaeleza jambo hili la mauti kwa kuainisha wanadamu wawili. Mwanadamu wa kwanza ni yule aliyeumbwa kwa udongo, na mwanadamu wa pili ni yule aliyeumbwa kwa neno. Kwa mwanadamu aliyeumbwa kwa udongo, yaani Adamu, ambaye ndiyo mimi na wewe tuliozaliwa katika mwili. Kwa habari za mauti tunaweza kusema hivi: mauti ilitokana na dhambi ikaleta adhabu au kufa. Lakini tukirudi kwa mwanadamu aliyezaliwa kwa neno, yaani Kristo, twaweza kusema mauti ilitokana na pendo la Mungu ikaleta uzima wa milele na kuhuishwa kutoka kwenye mauti ambayo ilitupata sisi wanadamu tuliozaliwa kwa udongo. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 45 mpaka wa 49. Neno linasema, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Hivyo ndivyo maandiko yanatuambia. Tukianza kwa mwanadamu aliyeumbwa kwa udongo, kuna mauti za aina tatu ambazo tunatakiwa kuziangalia na tunapaswa kuzijua kusudi tusije tukanaswa tena katika mauti, ijapokuwa wengi wanazitambua mbili. Mauti zenyewe ni hizi: moja, mauti ya kiroho, spiritual death. Mbili, mauti ya kimwili, physical death. Na ya tatu ni mauti ya rehema au uzima wa milele, mercy or eternal life death. Hizo ndizo mauti tatu zinazomkumba mwanadamu aliyeumbwa kwa udongo. Hakuna namna yoyote ya kutambua kifo au mauti kama tusipotambua uhai wa mtu. Uhai wa mtu katika mwili au kiroho, tukiyachunguza maandiko, umefanywa na mambo makuu manne: mwili au huo udongo, pumzi ya Mungu ambayo ndiyo uhai wenyewe wa mwanadamu, roho wa Mungu au Mungu mwenyewe, pia na uzima wa milele. Ukamilifu wa maisha ya mwanadamu siku ile alipoumbwa ulifanywa kwa mambo hayo manne. Mwanadamu alipoanza kuumbwa, Alianza kuumbwa mwili, ndio ule udongo uliokuwa ukifinyangwa, baadaye akapuliziwa pumzi, ndio ule uhai wa mwanadamu, kwa sababu baada ya kupuliziwa pumzi, maandiko anasema mwanadamu akawa nafsi hai. Lakini pia Mungu mwenyewe, maana ndiye anayefanya hayo yote. Na hilo la nne, mwanadamu alipoumbwa tangu asili alikuwa na ule uzima wa milele, aliumbiwa ili aishi milele. Kwa hiyo kuna muunganiko kati ya hayo mambo manne tuliyoyaona. Kuna muunganiko kati ya mwili na roho ya mwanadamu. Hapo ndipo palipo na nafsi. Muunganiko huo huleta uhai wa kimwili. Mwanzo 2 mstari wa 19 anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo nafsi ni muunganiko au connection kati ya roho ya mwanadamu au uhai pamoja na mwili. Kuna muunganiko kati ya roho ya mwanadamu na Mungu. Katika muunganiko huo tunapata uhai wa kiroho au uhai wa kimungu. Na tena kuna muunganiko kati ya roho ya mwanadamu na rehema za Mungu au uzima wa milele. Hapo ndipo palipo na maisha ya milele, maisha ambayo kama Adamu na Eva wasingekosea wangeishi milele. Hizo ndizo connection ambazo zinaashiria uhai ndani ya mtu, uwe ni wa kimwili au wa kiroho. Hivyo basi, inapotokea namna yoyote ya kukosa mahusiano au muunganiko kati ya hayo manne kama tulivyoyatazama, ndipo mauti hizo tatu tulizozitaja hapo juu zinapozaliwa. Ila hutegemea ni wapi palipokosa muunganiko. Sasa tuanze aina ya kwanza ya mauti, kifo cha kimwili au mauti ya kimwili, physical death. Kifo cha kimwili ni matokeo ya mwili kutengana na roho ya mwanadamu au kuondokwa na nini? Kuondokwa na ile pumzi. Kumbuka tumesema ile pumzi aliyopuliziwa mwanadamu ndio uhai wa mwanadamu, na ndiyo hiyo tunaita roho ya mwanadamu. Ndio maana mtu akifa watu husema amekata nini? Amekata roho. Yaani mawasiliano kati ya mwili na roho yamekatika, hayapo tena. Kinachofuata hapo ni mtu kuzikwa na kurudi udongoni, haishi tena duniani. Sasa unaweza kukumbuka kuwa Mungu aliufanya udongo kwa umbo, lakini udongo ule haukuwa hai mpaka hapo uhai ulipoingizwa ndani yake, ndipo mwili ukawa hai na nyama na mifupa na kadhalika. Ndivyo inavyokuwa mtu afapo, uhai unamtoka na mwili hubaki nyama na mifupa, kisha kurudi hatua ya mwanzo, yaani udongo. Hicho ni kifo cha kimwili. Aina ya tatu, kifo cha kiroho, spiritual death. Kifo cha kiroho ni matokeo ya mwanadamu kutengana na roho wa Mungu au Mungu. Matokeo ya mwanadamu kutengana na Mungu. Tumezungumzia katika muhtasari kwenye kipengele cha matunda ya dhambi. Nadhani tulikielewa. Kama hujapata hicho kifuatilie. Kwa kuendelea tu niseme hivi, tukumbuke kuwa Mungu alikuwa pamoja na Adamu na Eva siku zote akifanya faraja naye na kuzungumza naye kabla ya lile kosa. Kwa hiyo tunaweza kusema Adamu alikuwa na Mungu, na baada ya kutenda lile kosa alijitenga na Mungu hata akaamua kujificha. Kwa hiyo mahusiano kati ya Adamu na Mungu yakakatika, na huko ndiko kufa kiroho, ijapokuwa katika mwili aliendelea kuishi. Tujifunze katika mfano huu aliyosema Yesu kwa habari za yule mwana mpotevu. Ni habari za mtu ambaye aliomba sehemu ya urithi akaenda mbali. Alipoenda mbali akatapanya hizo mali, akala kwa anasa, lakini alipomaliza mali zote zikaisha, alikusudia kurudi nyumbani na kuomba msamaha. Na baba yake alipomuona alisema hivi, utaenda kusoma yote lakini nitakusomea hichi kipengele. Luka 15 mstari wa 21 mpaka wa 24. Anasema yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Sasa tazama mstari wa 24, anasema kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Kwa hiyo kile kitendo cha huyu mwana kumwacha baba yake na kuondoka kwa ajili ya anasa kilikuwa ni kifo, na kule kurudi na kutubu ni uzima. Ndio maana babaye anasema mwanangu alikuwa amekufa lakini sasa ni hai. Vivyo hivyo kitendo cha Adamu kutenda dhambi na kwenda mafichoni ni kifo, kwa sababu pale alikuwa ametengana na Mungu, kama jinsi mwana huyu mpotevu alivyotengana na baba yake. Bado naweza kukukumbusha katika sheria ambayo Mungu aliweka katika bustani ya Eden kwa Adamu na Eva. Mungu alisema hivi, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Narudia tena kusema kama nilivyosema mara ya kwanza, Mungu hawezi kusema uongo hapo asemapo mkila hakika mtakufa. Na ni kweli walipokula walikufa kama Mungu alivyonena. Mungu hawezi kusema uongo hapo asemapo mkila hakika mtakufa. Ijapokuwa swali la wengi ni hili, mbona siku ile walipokula waliendelea kuishi nao hawakufa? Je, Mungu aliwadanganya? Maswali hayo yamekuwepo kwa sababu ya kutojua ni mauti au kifo cha namna gani kinazungumziwa hapo. Kwa hiyo siku ile Adamu na Eva walipotenda dhambi walikufa pale pale. Walikufa kifo gani? Walikufa kifo cha kiroho, kwani Mungu alijitenga nao na wao wakajitenga na Mungu. Tena haikutosha, wakafukuzwa watoke bustanini mwa Edeni pande za mashariki walimokuwemo. Andiko hili limethibitisha kifo hiki, kwa maana asema hivi, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Hapo asemapo asije akatwaa akala matunda ya mti wa uzima akaishi milele, inamaanisha pale alipo amekufa, hana uzima. Hivyo ni hakika Adamu na Eva walipokula walikufa. Maisha ya mtu huyu aliyekufa kiroho huwa ni ya bila Mungu, kwa maana hapa Mungu anajitenga, hapana ushirika kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini humkini mwanadamu akajitambua, akarejea na kutubu, ikiwa hajafanya dhambi, ya mauti. Kwa maana ipo dhambi ya mauti ambayo mtu hawezi kusamehewa. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 17 inasema, mtu akimuona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Huyo ni Yohana, sio mimi ninayesema kwamba kuna dhambi ambazo hauwezi hata kuomba msamaha kwa ajili ya hizo. Ni andiko linasema. Tutaangalia mbele tukifika kwenye kipengele cha dhambi ya mauti. Aina ya tatu ni kifo cha rehema, mercy death. Kifo hiki cha rehema ni pale ambapo roho ya mwanadamu inatengana na rehema za Mungu. Hiki ni kifo kibaya kuliko vyote, kwa maana katika hiki mwanadamu hawezi kusamehewa hata akitubu mara tatu. Mtu huyu anasubiri jehanamu ya moto tu. Tena wengi wafao kifo hiki ni wale ambao wamekwisha mjua Mungu na kuzijua siri za Mungu na kupewa vipawa vya Roho Mtakatifu, alafu baadaye akaanguka na kumwacha Mungu. Hao kwa asilimia kubwa ndio wanaokumbwa na kifo cha rehema. Tazama Waebrania sura ya 6 mstari wa 4 na wa 6. Anasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Hivyo ndivyo Paulo mtume anazungumza kwa Waebrania. Anasemaje? Anasema hao waliokwisha kupewa nuru. Ndio maana nimesema wengi wanaokumbwa na hiki kifo ni wale waliompokea Kristo na kumjua Mungu na kuzijua siri za Mungu, kwa sababu hapa anasema hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu, wakianguka baada ya hapo, haiwezekani kuwafanya huru hata wakitubu. Hiki kifo cha rehema kinafuata baada ya kifo cha kiroho. Anayekumbwa na kifo cha rehema ni yule aliyekufa kiroho kwanza, lakini pia wapo wengine hata ijapokuwa hawakupitia maisha ya kiroho na kumjua Mungu, wamewekewa hukumu na tena hapana rehema kwao, kwa kuwa wamdharau Mungu na kumtukana na kufanya machukizo makuu. Anasema hivyo katika waraka wa pili wa Petro kwa watu wote sura ya 2 mstari wa 11 na 13. Lakini hao kama wanyama wasio na akili, ambao walizaliwa kama wanyama tu wa kukamatwa na kupotezwa, wakikufuru katika mambo wasiyoyajua, wataangamizwa katika maangamizo yao, wakipatikana na madhara ambayo ni ujira wa udhalimu wao, wakidhania kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa, wamekuwa na mawaa na aibu, wakifuata anasa zisizo kiasi katika karama zao za upendo, wafanyapo karamu pamoja nanyi, wenye macho yajayo uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi. Wasiokoma kufanyaje? Wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani, wana wa laana. Kuna wana wa laana, watu ambao hawakomi kutenda dhambi, hata uwahubiri kwa jinsi gani, hawakomi kutenda dhambi. Tena haitoshi, wamekuwa wakihadaa roho nyingine.
Zilizo imara ili nazo zianguke. Watu hao maandiko yanasema kwamba wamewekewa kuangamizwa. Ndugu zangu, nimewajulisha hayo, ijapokuwa si wote katika hao watakosa rehema. Naomba nieleweke hapa. Nimewajulisha hayo ijapokuwa si wote katika hao watakosa rehema, kwani neno litaendelea kuwa ndio mwongozo kwetu katika kuyajua mambo hayo. Basi miongoni mwa hao kuna atakao warehemu yeye mwenyewe, kwa maana asema, na mrehemu nitakaye kumrehemu. Kwa hiyo ikiwa wapo atakao kuwarehemu, na tutambue pia kuwa wapo wasiorehemiwa. Hiyo ndio point nataka uishike. Ikiwa wapo anao warehemu, na tutambue pia wapo wasiorehemiwa. Ndio hao hata wakitubu hakuna msamaha kwao. Tazama Warumi 9 mstari wa 15 na wa 16. Anasema, maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uweza wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Pia naweza kusema hivi, wengine wanaokumbwa na kifo hiki ni wale wanaomkufuru Roho Mtakatifu. Katika hao hapana rehema kwao. Yesu alisema, amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote, bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele. Hayo ni maneno ya Yesu katika Injili ya Marko sura ya 3 mstari wa 28 mpaka 29. Na miongoni mwa hawa ambao wapo kwenye kundi la wanaomkufuru Roho ni wale walioipokea chapa ya mnyama na kumwabudu mnyama, wenye roho ya mpinga Kristo. Watu wa jinsi hiyo wana dhambi ya milele. Katika kifo cha kiroho na kifo cha rehema, hivi viwili kama vinafanana hivi, lakini ipo tofauti. Tofauti kati ya vifo hivi viwili ni hii. Katika kifo cha kiroho unaweza kurejea ukatubu, ukarudiana na Mungu, ukapata uzima tena pale unapojikuta umetambua kosa. Yaani mtu aweza kurudi akatubu, akaomba rehema, akalia sana na Mungu akamsamehe. Bali katika kifo cha rehema hakuna kurejea tena hata ukitubu. Yaani hii inamaanisha rehema zimekata. Pengine umetubu ya kutosha, ile dhabihu ya kuondoa dhambi imekwisha, hapana rehema tena. Hicho ndio kifo cha rehema. Katika vipengele vyote ambavyo nimefundisha kwenye somo la mauti, hapa ndipo pamewa confuse au pamewachanganya wengi. Wengi wamekuwa wakichanganyikiwa kipengele hiki tu kinachosema ya kwamba upo uwezekano wa mtu kutosamehewa. Na mimi sitapindisha lolote juu ya neno hili. Kwa hiyo mtu anielewe hivi, sio kwamba Mungu amechagua kutokusamehe, la hasha, isipokuwa dhabihu ya kutakasa dhambi inakuwa imekwisha. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ya mtu kutakaswa. Tazama Waibrania 10 mstari wa 26 Ndipo utaelewa nini ninachoelezea kwa habari ya kifo cha rehema. Neno linasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu kwenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari wala wao wapingao. Sasa kama haibaki dhabihu tena, na sote tunajua ya kwamba Kristo aliutoa mwili wake na damu yake kuwa dhabihu kwa ajili ya kutakasa dhambi. Sasa kama haibaki dhabihu tena, ina maana hakuna msamaha. Kwa hiyo yeye Mungu ataumia. Ndio maana ya lile neno linalosema sifurahii kufa kwake mtu mwovu, Isaya 33 mstari wa 11. Neno linasema hivi, huyu ni Ezekieli anaambiwa na Mungu, anaambiwa kwamba waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali aghairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Ghairini, ghairini, mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Kwa hiyo Mungu ataumia kwa sababu hafurahii kufa kwako, lakini there is no way out, hakuna njia nyingine, kwa sababu dhabihu inayotakiwa kukutakasa imekwisha, hakuna tena dhabihu. Ndiyo maana ya hili neno analosema Mtume Paulo kwamba kama tukifanya dhambi kusudi baada ya ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Sasa kama haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, ina maana hakuna msamaha tena. Na hii ni kwa wale ambao mnauchezea wokovu, wanauchezea wokovu na kuona kama ni kitu cha kawaida. Wanaokoka leo, kesho wanaenda kuzini. Wanaokoka leo, kesho wanaenda kulewa. Wanaokoka leo, kesho wanaenda kwenye dhambi. Yaani wamefanya kama ni mtindo fulani hivi. Mungu hakubali kuchezewa, wala hatakubali damu ya mwanaye Yesu Kristo kudharauliwa na kupigwa mateke kiasi hicho. Ni vyema ukageuka, ukabadili njia yako. Dhambi ya mauti. Dhambi ya mauti ni ipi? Nilipoanza somo la mauti, niligusia dhambi ya mauti, nikasema nitaielezea. Sasa tuitambue dhambi ya mauti ni dhambi ya namna gani? Kwanza kabisa tumeona kuwa dhambi ilileta mauti kwa ujumla wake, lakini mauti ile tulipatilizwa kutoka kwa Adamu na Eva. Baada ya hapo Yesu akaja kuiondoa. Alipoiondoa akaleta nini? Uzima. Sasa basi, mtu akiupokea uzima huu ulioletwa na Kristo na baadaye akaiendea dhambi kwa makusudi, hali akijua moyoni kuwa anachotaka kufanya ni dhambi, naye akafanya. Hii ndiyo iliyotajwa na Yohana kuwa ni dhambi ya mauti.
Dhambi aliyoifanya Adamu hata akafa
Haikuwa dhambi ya mauti kwa sababu rehema zilikuja na Kristo ili kuhuisha. Lakini mtu akishahuishwa na Kristo
akatenda dhambi,
akafa tena,
anakuwa amefanya dhambi ya mauti.
Rejea katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 17. Anasema mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti.
Alichofanya Yohana hapa ni
Kuziclassify dhambi, akasema kwamba ipo dhambi ambayo ni ya mauti na ipo isiyo ya mauti. Kwa hii ambayo siyo ya mauti, mtu aweza kuomba akasamehewa, lakini kwa hii ya mauti haiwezekani kuomba msamaha juu ya hiyo. Hapo ndipo utatambua kwa nini maandiko yanasema njia ya kwenda mbinguni imesonga na waionao ni wachache. Sio kwa habari tu ya mateso tunayopitia ndiyo tunaweza kusema kwamba njia imesonga, lakini pia ni kwa habari ya kujikana, kuishi kitakatifu bila kurudia dhambi. Hiyo nayo ina determine msongo wa njia. Maana kama ingelikuwa ni rahisi tu, mtu anatenda dhambi awezavyo, anarudi anatubu, anatenda dhambi awezavyo, anarudi anatubu, tusingesema njia imesonga, kwa sababu there is no limitation. Lakini kwa kuwa ipo limitation, tunasema njia imesonga. Andiko linatulimit, usivuke hii mipaka, na inapotokea umevuka, umekosa katika hilo. Okay, labda nitoe mfano wa dhambi tunayoijua sana, uzinzi. Uzinzi au uuaji inaweza kuwa sio dhambi ya mauti kwa mtu ambaye hajamjua Mungu wala kipawa cha Roho Mtakatifu hajakipokea. Mtu huyu anafanya kwa sababu hajamjua Mungu wala hajampokea Kristo. Neema ya Kristo inamngoja. Lakini mtu huyu atakaposikia Injili na kutubu atasamehewa, hata kama alikuwa ni mzinzi aliyepindukia. Maana hao ndio ambao Yesu anawatafuta ili awaondolee mizigo yao ya dhambi, kama asemavyo katika nabii Isaya. Yaani, nimetoa uzinzi kuwa kama mfano tu, lakini yapo mengi ambayo ningeelezea. Sasa tutazame hiyo Isaya, anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Hiyo ni Isaya 1 mstari wa 18 mpaka wa 20. Baada ya hapo, mtu huyu akiupokea uzima akatenda tena uzinzi, anakuwa amefanya dhambi ya mauti, kwani tayari ameshaipokea neema ya Kristo iliyokuja ili kuhuisha, akamjua Kristo, alafu tena baadaye anarudia kutenda uzinzi. Hakuna neema nyingine itakayotokea kumuokoa kwa ajili ya hilo, hakuna. Tumeshaona katika Waebrania anasema mtu ambaye ameshakipokea kipawa cha Roho, ameshajua neno zuri la Mungu na kuonja nuru ya Kristo, akaanguka baada ya hapo, haiwezekani tena kuwekwa huru au haiwezekani tena kusamehewa, kwa sababu anakuwa kama anamsulubisha mwana wa Adamu mara ya pili, lakini pia anamfedhehi kwa dhahiri. Kristo hawezi kukubali mtu kumfedhehi kwa dhahiri, wala Mungu hatakubaliana na hilo. Katika Biblia ukisoma kitabu cha Ufunuo, mara kadhaa limetajwa neno mauti ya pili, ambayo ni ziwa la moto, lakini hakuna mahali utakuta ametaja mauti ya kwanza, ila kwa kuwa ametaja mauti ya pili, basi tunatambua kwamba ipo ya kwanza na wala hakuna nyingine iliyotajwa zaidi ya hiyo ya pili, kusema labda iko ya tatu. Basi tuangalie hizi mauti kuu mbili, ya kwanza na ya pili, ni mauti za jinsi gani?
Na kabla tu sijaendelea, kama umenifuatilia vizuri tangu nimeanza matunda ya dhambi mpaka mauti, nadhani utakuwa umepata picha ya kukusaidia. Okay, mauti ya kwanza ni mauti ambayo imepatikana katika bustani ya Edeni baada ya Adamu na Eva kutenda dhambi kwa kula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambalo Mungu alisema msile. Mauti hii ilikuwa na nguvu mno, kwa maana katika hii wote walikufa. Warumi 5 mstari wa 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Hiyo ni Warumi 5:12. Anasema kwa hiyo kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti. Lakini hiyo mauti haikuishia kwa huyo mtu mmoja. Anasema na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote tayari wameshahesabika kwamba wametenda dhambi. Hiyo ndio mauti ya kwanza. Sasa kwa nini nimesema ilikuwa na nguvu? Tutaangalia mbele. Mauti ya pili. Mauti ya pili ni mauti ya kiroho inayompata mtu baada ya kuupoteza uzima aliyopokea kutoka kwa Yesu Kristo. Jina lingine la mauti hii ni mauti ya uzima wa milele ambayo nimeshatangulia kuizungumzia, ile aina ya tatu ya mauti, yani kifo cha rehema. Imetajwa ya kwamba kulikuwa na mti wa uzima ambao mwanadamu aliyewekwa kuitunza ile bustani alikula matunda, nayo yalikuwa ni ya uzima wa milele. Yaani katika huo Mungu alitia uzima ambao mwanadamu angeendelea kula angeishi milele pasipo kuona mauti. Siri hii wengi hawajaijua kuwa uzima ule ule uliopatikana katika ule mti wa uzima ndio huo unaopatikana ndani yake Yesu Kristo, kwani tafsiri ya huo mti ni Yesu nje ya mwili, yaani neno kabla hajafanyika kuwa mwili. Nimeshalizungumzia hilo katika somo lililopita. Basi hakuna kuijua mauti pasipo kuwapo uzima. Tunaona ya kuwa Mungu alipomuumba mwanadamu alitia na uzima wa milele ndani yake kupitia ule mti wa uzima, mbali na ule uzima wa mwili. Kwa hiyo ikiwa uzima ulikuwepo ndani ya mtu na baada ya dhambi ikapatikana mauti, tena mauti hii ikaondolewa kwa njia ya kifo chake Yesu Kristo na kufanya uzima wa milele kwa upya ndani ya hao waaminio. Na baada ya uzima huo upatikanao kwa njia yake Yesu Kristo, kukapatikana mauti nyingine tena mbali na ile iliyopatikana katika bustani ya Eden. Tuseme nini juu ya hiyo mauti? Hapana shaka mauti ile iliyopatikana bustanini mwa Eden baada ya Adamu na Eva kula tunda la mti ambao Mungu alisema msile ni mauti ya kwanza ambayo ilileta adhabu, ndiyo ile laana. Na hii ipatikanayo baada ya Kristo ni mauti ya pili, nayo imeleta adhabu, ndiyo hiyo jehanamu ya moto au ziwa la moto. Kwa hiyo tulipokuwa na uzima kwa mara ya kwanza tukaupoteza kwa sababu ya dhambi tuliyopatilizwa na baba zetu, tulipatikana na mauti ya kwanza. Na mauti hiyo ilipoondolewa na Kristo, tukapewa uzima tena kwa mara ya pili kwa neema, ili tuishi na Mungu milele katika ufalme wake. Mtu akiupoteza huu nao anapatikana na mauti ya pili ambayo haina udhuru wala rufaa, bali ni kutupwa katika ziwa la moto. Tutazame Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 11, inasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Ufunuo 21 mstari wa 8 anasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi Na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Waweza pia kutazama Ufunuo 20 mstari wa 6, anasema huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Hivyo vifungu vyote nilivyovisoma vinaelezea mauti ya pili, yaani ziwa la moto. Kumbuka nilikwambia hapo mwanzo kuwa maana nyingine ya mauti ni adhabu ipatikanayo na dhambi. Lakini katika hiyo sura ya 20 mstari wa 6 kwenye hiyo Ufunuo asema walio katika ufufuo huo wa kwanza, mauti ya pili haina nguvu kwao. Nini maana yake? Yaani inathibitisha kuwa ile mauti iliyopatikana katika bustani ya Eden kuwa ni mauti ya kwanza, kwani ilikuwa na nguvu. Kwa namna gani? Tumeona ya kuwa katika ile dhambi ya Adamu na Eva, adhabu ya mauti iliwapata wote, hata wasiotenda kosa linalofanana na hilo la Adamu na Eva, na hiyo ndiyo nguvu ya mauti. Turejee tena kutazama Warumi 5 mstari wa 12. Sasa nitasoma mpaka wa 15. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafika watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwapo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata hao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Hivyo ndivyo anenavyo kwamba ile mauti ilitawala hata kwa yeye aliyefanya kosa lisilofanana na kosa la Adamu. Okay, tukitazama katika hii mauti ya pili sasa, haiwapati wote, inapatikana na hao wasiotii kweli ya Mungu. Ndiyo injili ya Kristo inayohubiriwa pande zote, bali kwa hao wanaotii kwao ni uzima wa milele. Kwa maana asema katika hao wa ufufuo wa kwanza mauti ya pili haina nguvu. Kule kusema haina nguvu inamaanisha kwamba haiwapati wote kama ilivyowapata ile ya kwanza katika bustani ya Eden. Kwa ujumla wa hayo yote, tumeona kuwa katika kitabu cha Mwanzo ndiko iliko mauti ya kwanza, na huo ni mwanzo wa Biblia.
Na katika unabii wa mwisho kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ndiko inatajwa mauti ya pili, na huo ni mwisho wa Biblia hiyo, Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo tunafungua kwa mauti, tunafunga kwa mauti. Mungu akubariki uliyesikiliza somo hili. Kipengele kinachofuata nitaelezea mauti kwa Kristo. Kumbuka nilisema ili nipate kueleweka vizuri au tuelewe vizuri, ni sharti tuwazungumzie wanadamu wawili, mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa kwa udongo na mwanadamu wa pili aliyeumbwa kwa neno, aliyezaliwa kwa neno. Mauti kwa mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa kwa udongo ndo nimeshamaliza. Tumeona mauti za aina tatu: mauti ya kimwili, ya kiroho na ya rehema. Sasa tutaingia kuona namna mauti ya Kristo ilivyohuisha, yani ilivyofunika mauti iliyompata mwanadamu hata kuhuisha kwa upya. Fuatilia kipengele hicho usikose. Mungu akubariki. Kwa majina ninaitwa Heri Atupele. Kwa anayependa aidha kuuliza au kujifunza zaidi kwa lolote, anaweza kunipigia simu 0768 068 378. Mjue Mungu Media Mission, tunasonga mbele na safari yetu kutoka dhambini kuelekea uzimani. Amen.